Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunaendelea na kitu ambacho kinaitwa Mfalme wa Amani, na leo tutakuwa kwenye tamati yetu, na nitazungumza kupitia Zaburi sura ya 4 na ule mstari wa 8. Nitaanzia mstari wa 7.
Akakubali kuacha utukufu, akakubali kushuka duniani, kwenye uchafu akanikuta, akachukua nafasi yangu.
Biblia inasema hivi: umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Katika amani nitajilaza. Katika amani nitajilaza. Kwa maana yake pakiwepo na amani unapata uhakika wa kukaa na usalama mkubwa maisha yako.
Yesu mwana-kondoo wangu.
Ndio maana Biblia inazungumza ya kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote.
Tano mkubwa huko juu Baba kauliza,
Anasema zaidi, maana yake pale kuna kitu ambacho anasema jitahidi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Maana yake amani ni kitu ambacho kinatafutwa, amani ni kitu ambacho inahitaji bidii kukitafuta.
nani atakaye kwenda ulimwengu kuwakomboa walio wangu?
Sasa kama hapa mwandishi anazungumza anasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi. Maana yake mahali ambapo amani ipo, upo uhuru. Mahali ambapo amani ipo, upo uhakika. Mtu anaposema katika amani nitajilaza na kupata usingizi, maana yake mahali ambapo hapana amani, mtu hawezi kujilaza, pili hawezi kupata usingizi.
Ndipo Yesu akasema, Baba nitume mimi ulimwengu kuwakomboa walio wako uliowapenda.
Maana yake kuna vitu ambavyo kwake haviwezi vikatokea. Usingizi maana yake utulivu. Kwa ambapo amani haipo, mtu hawezi kupata utulivu, utulivu wa kifikra, utulivu wa moyo wake, utulivu wa kila kitu.
Yesu mwana wa Mungu.
Ndio maana anasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama.
Akakubali kuacha utukufu, akakubali kushuka duniani, kwenye uchafu akanikuta, akachukua nafasi yangu.
Kwa amani ya Kristo ndiyo ambayo inatusaidia sisi kuweza kutulia mahali. Amani ya Kristo ndiyo ambayo inatusaidia sisi kuweza kutulia. Kuna watu ambao wanaogopa hofu ya usiku, kuna watu ambao wanaogopa hofu za kesho. So amani ikiwepo inatupa nguvu ya sisi kuweza kutulia na kukaa kwenye mazingira ambayo hata mioyo yetu ilikataa.
Yesu mwana-kondoo
Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 23, Biblia inasema Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa.
Kama kondo machinjoni amebebwa, Yesu mwana wa Mungu.
Maanake kuna
Mbona kufanya kosa lolote?
watu ambao wana hofu ya kifo.
Ni mimi ndiye nilifanya dhambi.
Watu ambao wana hofu ya kifo, maanake kuna kitu ambacho kinaitwa amani kimepotea katikati yao.
Mwana wa Mungu katemewa mate, Mwokozi Yesu kapigwa kama nyama, kwenye uchafu akanikuta, akachukua laana yangu.
Kuna watu ambao wanaogopa kufa. Kuna watu ambao ghafla moyoni mwake anasikia hali ya kufa kufa, roho ya kufa ipo, mauti, yani muda wote anawaza kuna kitu fulani kama mauti kwake. Ni kitu ambacho kinazungumzwa kwamba amani imetoweka. Amani inapokuwepo mahali inafukuza hivyo vitu vyote, inafukuza uharibifu wote.
Yesu umeondoa aibu yangu.
Ndio maana hapa Gideon alipouona uso wa Mungu anazungumza ya kwamba nitakufa. Sasa hapo malaika anamwambia, Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa.
Isipokuwa upendo wako, ningekuwa wapi?
Maana yake uoga unaweza ukampelekea mtu afe. Sasa amani inaposimama kwenye maisha yetu inazuia kifo, inatupa mbali kifo.
Isipokuwa damu yako, ningeitwa nani?
Kwa hiyo tunahitaji amani kwenye maisha yetu ili iweze kufukuza aina ya vifo ambavyo vinaweza vikaja kwa sababu ya kupoteza imani au kutokuwepo na ujasiri kwenye maisha yetu.
Umechukua nafasi yangu, umechukua mizigo yangu, umechukua laana yangu.
Yesu Kristo ndiye mfalme wa amani yetu, na huyo ndio mwanzilishi wa amani.
Kwa moyo nasema asante Bwana, umeniweka huru, umenitakasa, mimi wako siku zote, chombo cha sifa zako, sifa zako,
Huyo ndio mfalme wa amani kuzidi hata kuhani Melkizedeki. Kwa tukimpata Yesu Kristo, tukisogea kwa Yesu Kristo tunapata amani. Ndio maana kwenye Luka 1 anazungumza kwamba amani iwe duniani kwa watu waliowalizia, maana yake kwa watu waliowakubali, kwa watu waliowapenda, kwa watu wanaowataka. Kwa hiyo amani ya Kristo ipo duniani kwa ajili ya kuachiliwa kwenye maisha yetu, kwa ajili ya mioyo yetu. So kama kuna mahali ambapo amani imepungua kwako, tafuta.
Mkombozi wangu, sifa kwako.
Kama kuna mazingira ambayo amani imepungua kwako, tafuta. Kama kuna mazingira ambayo unajua amani haiko kabisa, una jukumu la kuomba.
Ulikubali kufa kwa ajili yangu, ulichukua laana zangu, taji la miiba kichwani mwako,
Kama ambavyo Yakobo anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe, lakini pia mtu wa kwenu akiwa amepungukiwa na amani aombe. Ndio maana amani ni ya muhimu sana.
ndipo kasema yote imekwisha.
Kama Biblia inasema tafuteni kuwa na amani, maana yake kuna wakati ambapo inakubidi uitafute amani. So katikati ya maisha yako yote, elewa ya kwamba amani ni ya muhimu, na katika amani nitajilaza, kama mwimba Zaburi anavyozungumza Zaburi 4:8.
Mimi sasa huru.
Kwa katikati ya amani yoyote tunapata ujasiri, tunapata nguvu ya kuweza kujilaza, tunapata nguvu ya kuweza kutulia, tunakuwa na amani, utulivu moyoni.
Niko sasa huru.
Maana yake amani isipokuwepo, tunakuwa hatuna utulivu wowote. So Kristo Yesu akaumbe amani mpya kwenye maisha yako.
Kristo Yesu akaachilia amani ambayo amani inadumu, amani ambayo chanzo chake sio dunia, chanzo chake sio ulimwengu, chanzo chake ni Mungu yeye mwenyewe, amani ambayo haina ukomo, amani ambayo inadumu milele. Mungu akaachilia hiyo amani. Shalom, shalom.